Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Uliona mpaka raundi ya 7 na sekunde kadhaa ndo umemdondosha kwa knockout. Ulikuwa unaitafuta ama amekuja automatic?
Mimi cha kwanza niliwaambia washabiki wangu na kupiga utakavyo. Kwa hiyo nitapoamua kwenye kupiga KO na kupiga. Kwa hiyo cha kwanza nilimfundisha kwanza kumpiga jabu kwa sababu yeye kaingia na mawazo ya kupigwa ambakati. Kwa hiyo mimi nikabadilisha form na nikawa nampiga jabu. Kwa hiyo jabu yangu nilikuwa naipiga ninavyotaka mimi, sio ninavyotaka yeye. Kila nikimpiga anaitika. Pale kocha aliponiambia kamalize, nikaenda kumaliza mchezo. Kwa hiyo huu mchezo ulikuwa kwangu mwepesi na nilimsikitikia sana kuniambia kwamba anataka kuchukua kambi ya Lugalo.
Mjomba, mjomba, usitukane, usitukane mwanangu, usitukane.
Nilimshangaa.
Tuko vizuri? Bwana, tuendelee. Umesema kwamba unampiga mpinzani kulingana na anavyohitaji.
Yule ndio ile ilikuwa dozi yake. Kwa madozi yake itakuwa anapigwa sana jabu kwa sababu mazoezi yake aliweka sehemu moja. Kwa hiyo nilimwambia kwamba mimi nitakupiga nitakavyo, sio utakavyo wewe. Na leo nimelifanya hapa na hata nyenyewe waandishi wa habari mmeona, nampiga jabu ninavyotaka mimi, namdanganya kumpiga tumbo lakini mimi nampiga jabu mpaka pale kocha aliponiambia kamalize sasa. Nikaja nikamaliza tu kwa wepesi.
Pengine watu walikuwa wanajiuliza ilikuwaje ulikuja kubadilika kunako raundi ya 7.
Mimi forma yangu kila mchezo nabadilika na kuja na kuchezea michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo kunikalili kwamba ni vigumu sana. Kama yeye mpinzani alikuja akikalili mimi nampiga tumbo, akakuta apigi tumbo napigwa jabu right.
Tumezungumza na mpinzani wako na alisema yeye alikuwa anajua ni mchezo wa raundi 10, amekuja kushangaza na kuja kwa nani?
Hapana. Hapana, yeye ndo kasaini mchezo huo na akakubali acheze hivyo. Kasaini kacheza. Kama ingopo hataki hivyo asinge saini basi.
Penye mafanikio mwanaume, lakini pia kuna mwanamke. Tupate maoni ya shemeji. Kwa namna gani unamsapoti Selemani Kidunda katika mchezo wa ngumi?
Msapoti kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndo kazi yake anayoipenda. Ukiacha kazi yake ya kazini, huu ni mchezo ambao anaupenda. Kwa hiyo na mimi nafuatisha vile mwenyewe anavyopenda, nampa sapoti, kumstua asubuhi kuwahi mazoezi, kumfulia nguo zake za mazoezi, kumpikia vizuri. Basi
Ukiona kama akiwa anashambuliwa sana, unakuwa na hisia gani kama shemeji?
najua hawezi kupigwa. Hawezi kupigwa hata siku moja.
Pambano lipi ambalo unalikumbuka ambalo Kidunda alifanya zaidi ya hili?
Lile na Saidi Mbelwa.
Asante.
Asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.